Nini mtu aupate ulimwengu nafsi yake ikose? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vidogo vidogo natamani vipuruniwe, kubali viondoke, vivue. Amen, vivue, ili tunapoanza kutoka, tunatoka sasa kwenye vile vituo ambavyo tulikalishwa kwa sababu ya hivyo vipengele. Tunapotoka, natamani kuona kila mmoja anatoka asiye na mzigo, asiye na mzigo, asiye na mzigo, asiye na mzigo. Wewe unayeabudu kanisa lolote, nataka nikwambie, kama huwezi kuambiwa kweli, achana nalo kanisa, achana nalo, achana nalo. Wanakudanganya tu, wanakudanganya, wanakupotezea muda, wanakupotezea muda, kupoteza muda. Lazima mchungaji wako aihubiri dhambi, akatae dhambi. Uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi, uasherati ni dhambi, uchawi ni dhambi, miungu ni dhambi, waganga ni dhambi, ni dhambi. Penda jirani yako kama nafsi yako. Haleluya, haleluya. Hizo ndio kazi zinatakiwa kuacha, na mengine yanayofanana na hayo unatakiwa kuiacha, unatakiwa kuacha, unatakiwa kuacha ili uende mbinguni. Hatungetoa zaka, hatungetoa sadaka, hatungetega na majengo. Mtunze na mchungaji wako ni bure. Kama una dhambi, Yesu hahongwi, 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 yeye hahongwi, hahongwi chochote. Haleluya, hahongwi. Yesu hahongwi, anautaka moyo uliotubu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumtii Mungu, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumtumikia, moyo wa kupenda ibada, moyo wa kutoa kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Katika vipengele hivi vyote, sadaka ni lazima tujue kutoa. Haleluya, tujue kutoa. Ni katika sehemu watu wanaacha minoti miekundu nyumbani, wanaiacha mingi. Kwani wapi? Mimi nikiwa hapa huwa najua tu yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Sasa mtu anaacha hela zote nyumbani, alafu anakuja kwa Yesu mikono mitupu, hata hatoi hata shilingi 200, yaani hatoi kabisa. Anakaa tu anasikiliza neno, alafu anaenda nyumbani. Ibada.